Kama kuna watu wanapitia, usiwe wewe. Kama kuna mtu anapitia shida, usiwe wewe. Wengine kumbuka, wamewekwa duniani kuwa mifano ili sisi tujifunze kwao. Kuna watu wamesoma vibaya, tunajifunza kwao. Kuna watu walifanya vizuri, tunajifunza kwao. Je, wewe unavyofanya vizuri au unafanya vibaya, tunajifunza nini? Ulivyo mvivu kipimo cha giza, tunajifunza ulivyo mvivu. Mungu tusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umri sahihi wa kuoa ni kazi. Ukipata kazi, tafuta kazi, na kazi ipo hapa hapa darasani. Alafu kile unachokisomea ndicho kinaamua kesho utapata shilingi ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kitu unachokisomea kesho ndio kinaamua wewe ni wa namna gani. Sio, unanielewa? Hiki unachosomea hiki ndicho kinaamua kesho baba una mshahara wa shilingi ngapi. Yaani kama unaposoma certificate unajua kabisa certificate mshahara wake ni hela kadhaa. Haya, Bwana nisaidie nifanye hivi. Kwa hiyo unaingia unasoma kitu gani? Unasoma kitu gani ili kikusaidie? Ni kama unafanya biashara, ni biashara design gani? Kumbuka, tujue kuzihesabu miaka.